Huyu ni Arsene Zola, nyota wa kimataifa wa Kongo kutokea pale nchini Kongo ambaye anakipiga kwenye kikosi hiki cha Wydad Athletic Club Casablanca. Huyu ndio yule aliyewatahadharisha Jean Othos Baleke pamoja na mlinzi wa kati wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, si mwingine ni Henock Inonga Varane Baka. Unamshuhudia hapo nyota huyu ana umri wa miaka 27, ambaye yuko kwenye jukumu maalum, jukumu maridadi la kuenda kuumana dhidi ya wakongomani wenzake katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kama ambavyo unamshuhudia hivyo Arsene Zola ambaye anaeleza kwamba wale wakina Jean Baleke pamoja na Henock Inonga Baka wanamjua, na akiwaarifu wanahabari kwamba nendeni mkawaulize wakina Baleke, nendeni mkamuulize Inonga kwamba anajua yeye ni nani. Unamshuhudia hapo. Huyu hapa ni Arsene Zola kama ambavyo unamtazama hivyo, nyota mwenye umri wa miaka 27. Ni kipande moja ya mtu, ni kipande moja ya baba kama unavyoshuhudia hivyo. Hapana shaka na uwezekano namna ambavyo anafahamu kwamba ndugu zake Wakongomani waliopo kwenye timu ya Simba ama kwenye mpinzani wao unampa nguvu ya namna gani ambavyo anahitaji kwenda kupambana nao. Unafahamu kwamba wachezaji hawa wa Kikongomani licha ya mapenzi na upendo wao nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja waga wanaonyeshana bato kubwa sana. Utadhihirisha hilo kwenye mechi zinazowakutanisha wachezaji wanaocheza kwenye kikosi cha Young Africans pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba. Wana bato mahususi kweli kweli baina yao wenyewe wawili, lakini baada ya mchezo, baada ya mambo mengine, huwa hawana chochote kinachoendelea zaidi ya urafiki na mambo mengine mazuri. Ndivyo ambavyo amekizungumza Arsene Zola, nyota na mlinzi wa kikosi cha Wydad Athletic Club Casablanca, kama ambavyo unamshuhudia hivyo baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Akizungumza na wanahabari, Arsene Zola ameeleza kwamba waulizeni wakina Baleke, waulizeni Henock Inonga, wanafahamu kwamba mimi ni nani. Ana umbo zuri la uchezaji, lakini anaonekana pia yuko na bashasha hali ya juu kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho baina yao na Wekundu wa Msimbazi Simba. Anaungana na wenzake, anaonekana ni miongoni mwa wachezaji wacheshi kwelikweli kwenye kikosi hiki cha Wydad Casablanca baada ya kuonekana kile ambacho unamshuhudia kwamba akiwa anahusika kwenye kila namna ambavyo anakuwa pamoja na wachezaji wenzake hapa wakianza mazoezi kwenye kikosi hiki cha Wydad Athletic Club kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Yeye jukumu lake ni kuchezea mpira na amepiga shuti kwenye goli la kusini la uwanja Benjamin Mkapa, na bahati nzuri kwa sababu hakuna kipa langoni, amefanikiwa kuweka mpira wavuni. Kwa hivyo tunachosubiri ni je, kile alichokizungumza kwamba Henock Inonga pamoja na Jean Baleke akiwatahadharisha kwenye hilo, akitupa hiyo assignment ya kwenda kuwauliza kwamba wanamfahamu kwa namna gani, tutaishuhudia hapo kesho kuanzia majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki, tukiwa katika sherehe za Eid al-Fitr. Hapana shaka tutapata burudani ya hali ya juu kweli kweli kutoka kwenye kikosi cha wenyeji wa mchezo huo, wakilishi wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa la amani na upendo, taifa la Samia Suluhu Hassan, Dakta mama wa taifa hili, presidenti wa nchi. Tutakwenda kushuhudia mwakilishi wake akienda kuumana dhidi ya wageni hawa kutoka kule kwa Mfalme Mohammed watano kule Morocco. Je, itakuwa katika mazingira namna gani? Ndicho ambacho tunasubiri namna ambavyo wanakwenda kufanya maandalizi hapa. Bila shaka ya aina yoyote wanafanya kwanza ile patrol ya kuona uwanja uko namna gani. Baada ya hapo waanze zile program za mwalimu wa viungo ambaye ndiyo mwenye jukumu la kuhakikisha kila kile cha mwanzo kinasimama kwa ajili yake, kuhakikisha viungo vinakuwa sawa kabla ya kuanza kwenye program rasmi za kiufundi kuelekea kwenye mchezo husika. Programu rasmi za kiufundi ni yale mazoezi ambayo mwalimu sasa anatumia kama mbinu za kwenda kumkabili mpinzani nje na yale mazoezi ya kiufundi ambayo mazoezi ya viungo ambayo huwa mara nyingi ni kunyoosha na kuweka mwili sawa tayari kwa ajili ya kile kitu. Tunaendelea kumtazama Arsene Zola, nyota huyu wa kikosi cha Wydad Athletic Club ambaye hapana shaka anatufanya tuendelee kumtazama kwa jicho la tatu tukisubiri kuona yaliyomo yamo alichokizungumza kwenye kikosi hichi kwa niaba ya wachezaji wenzake wa kikosi cha Wydad kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Itakuwa kwenye mazingira ya namna gani? Ndicho ambacho tunasubiri. Unashuhudia hivyo. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jackie Voice. Haya ni mazoezi ya wageni Wydad Athletic Club. Kesho ni show za ligi ya mabingwa barani Afrika. Karibu Benjamin Mkapa, karibu Tanzania. Assalamu alaikum, Idil Mubaraka.
Naam, hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mazoezi ya vijana wa Wydad Athletic Club Casablanca, wachezaji wa kikosi hicho wakifanya maandalizi ya kujiandaa na mazoezi. Sasa hivi ndi kama ambavyo unashuhudia hivyo, mipango inaanzia hapa, kila mmoja akichagua kile ambacho anakihitaji. Wengi kama ambavyo unashuhudia hapo, mipango ya benchi la ufundi ikianzia hapo, lakini vivyo hivyo pia namna gani ambavyo wachezaji wanachukua vifaa tayari kwenda kwenye matumizi ya namna gani ambavyo wanaweza kwenda kuanza mazoezi ambao yanataraji kuanza muda mchache unaofuata majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Unashuhudia viatu vyao vikiwa viko chakali kweli kweli, vimechafuka kweli kweli. Ni mazoezi ambayo walikuwa wanafanya Gymkhana. Mazoezi wanaotaraji kufanya hapa ni mazoezi yale ya mwisho ya kikanuni yanayomruhusu na kumlazimu timu mgeni kufanya mazoezi katika uwanja husika wa mchezo siku moja kabla ya siku ya mchezo, muda ule wa mchezo. Na hapa ndipo ambapo wanajiandaa sasa wageni wa mchezo wa Ligi ya Mabingwa Barani Afrika, mchezo wa hatua ya robo finali, wekundu wa Msimbazi Simba ambao ndo wenyeji, wageni wao ni Wydad Athletic Club Casablanca ambao nao wana jukumu hilo sasa kuona namna gani ambavyo wanaweza kuanza mazoezi hayo ya mwisho hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Nyasi za Benjamin Mkapa ziko mukide mukiwa tayari rasmi kwa ajili ya mbilinge mbilinge hizo za ligi ya mabingwa barani Afrika kama ambavyo wanashuhudia hivyo, wachezaji nyota mbalimbali wakiwa hapo kwenye maandalizi yao, kisimamiwa kocha viungo, lakini pia matabibu wao kuona namna gani ambavyo wanatengenezea mazingira mazuri ili pale ambapo watakwenda kuanza mazoezi basi kusiwe na madhara makubwa kwa upande wao yatakayolazimu kuweza kukosekana katika mchezo huo. Wydad wanaingia katika hatua hii ya michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kama ilivyokujuza awali kwamba wao ndio mabingwa watetezi, lakini pia wanaingia kwenye mchezo huu wakiwa wao walikuwa kinara wa kundi wakifuatiwa na wekundu wa Msimbazi Simba ambao wenyewe kwenye kundi lao walishika nafasi ya pili baada ya Raja Casablanca kufanikiwa kupata kuongoza kundi hilo. Lakini sasa ni jukumu lao kuona namna gani ambavyo wanafanya kila kile ambacho kinawezekana kwa ajili ya jukumu kubwa la kuelekea kwenye mchezo huo, kama ambavyo unashuhudia wengine wakianza tayari mbilinge mbilinge za hapa na pale za mazoezi, lakini wengine wakiwa wanajiandaa kuona jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jakiki Voice.